Dondoka. Ni kupakana pakana tu mate kwenye mashingo. Kwani kuna mapenzi gani pale? Kwa Makonda nilijua kwa sababu li Makonda nilisukuma labda linamshindilia mikito ya kutosha. Mpaka Museveni. Mama wenu anaurusha rusha sana. Anapenda makende na vidole. Mara Shilole, mara sijui nani. Yaani yeye anapenda vidole, mikende. Hataki kuona surali mbele yake. Ikulu huko wanapanga ni foleni. Yaani ile Ikulu tukimtoa inabidi ioshwe. Zichukuliwe sabuni kwa Mo Dewji pale hata gunia 30. Chumba kioshwe kabisa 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 kabisa. Kipigwe omo za kutosha. La sivyo rais tutakayempeleka pale atakutana na manuku situ ya mikojo mpaka ukutani. Mimi nawaambieni mle vifiro vimo vya kutosha. Rais yeyote atakayeingia kule atakuta mavi mpaka ukutani. Yaani inabidi tusafishe tukiisha ichukue Ikulu. Isafishwe tu, yani tuende kwa Mo Dewji pale, si anauza sabuni Mo Dewji. Mo soap. Unaenda pale tunachukua hata gunia 200 za sabuni. Ifuliwe kabisa ile Ikulu, ifuliwe kabisa, ipigwe msasa wa sabuni. La sivyo huyo Museveni wa kusema udeti naye Museveni kimutu kina miaka 90. Eh? Kina ndo mwingine atakuja kupata kesi tu atugombanishe nchi kwa nchi. Tuanze kugombana na Uganda bure, kumbe Museveni amefia kwenye kifua cha lishangazi la Tanzania. Mimi. Ehe. Sijui yani msemo wa Trump anaonaga macho yale anasema yamejaa nyege. Ni kweli. Wewe mzee cha vile unaenda kudeti nacho. Mama yule anaonekana. Yaani yule ni kama mke wa Kikwete. Mke wa Kikwete na yeye anapenda utelezi, anapenda kuwekwa wekwa. Bungeni no, mada anazoongea bungeni mke wa Museveni ni kumwagana maji, kuchezeana visimi eti. Samia Suluhu Hassan, sisi kama akina mama tunasema hapa bungeni tulee vizuri wame zetu, wababa walelewe vizuri, wakashiriki wenza wetu, tuwalee vizuri wenza wetu ili wasaidie Samia Suluhu Hassan majukumu, tuwaondolee mababa zetu stress. Tena siku nyingine kikaja energy, energy, energy ni tatizo kwa vijana. Vijana siku hizi wanajibusti. Utazani kalikutana na ka kijana kakajibusti na energy. Yeye alijuaje kama sisi tunajibusti na hizo energy?
Atakuwa alijibusti kweli, alikutana na kijana wa mikito.
Yeye alijuaje sisi tunajibusti na hizo energy? Kanaongea mpaka pumzi na kata. Energy, energy. Nikasema ni hapa Kikwete huyu alimuokota mnadani. Huyu takuwa Kikwete alimuokota mnadani.
Alipelekewa moto ukiona hivyo, alikutana na mtu kampakia.
Yule takuwa Kikwete alimuokota mnadani. Yule akumuoa, yani alikutana naye mnadani akapewa kama kifungashio. Mwanamke gani mjinga kama yule bungeni aongee vitu vya maana?
Twende tuko. Jamani, mmemporomosha Tanzania. Hajamaliza atawarudia. Kikwete si wote watu wake hao. Samia na Salma wote mademu zake. Si huyo Samia alimtoaga huko ndo katuletea zahama kwenye nchi yetu huyo Kikwete. Huyo si ndo alikuwa mtu wake, alimtoa huko na ukimwangalia katika historia zake naye anakiri kwamba yeye Kikwete ndo alimpa nafasi sijui wapi huko kwenye nini bunge lao huko la wawakilishi Zanzibar, baadaye akamleta yeye Kikwete. Hao wote mademu zake. Mademu zake Kikwete wote mihangaiko. Yaani sawa na Salma naye akapewa hicho cheo cha urais, itakuwa kituko. Anawaza kunani tu. Anawaza vyumbani, masuala ya chumbani tu, sio uongozi. Yaani Kikwete tumemwona tena juzi alivyoenda huko Zanzibar, kaanza kumtamani tamani mdada fulani, sijui daktari huyo anataka kutuletea zahama nyingine. Si unaliona sasa hivi linakuwa lenyewe ndo kama lirahisi, kila sehemu anaenda kuwakilisha yeye yeah, kama nani. Wakati zamani ilikuwa nani rais mstaafu, lakini sasa hivi yeye ndo kama rais anatembelea sijui Waziri wa nini sijui, takataka gani sijui, wa uwekezaji. Yeye anatembelea kama nani, anaandika na kuandika, anaandika kama nani? Maanake si ndo baba watoto tena. Baba watoto wa mwenzetu. Naleta mahaba kwenye uongozi, ndio maana hatuutaki uongozi. Umeleta una nuksi sana, una uasherati sana. Unanuka. Yaani unanuka uasherati. Ndio maana hata Tanzania haina nuru. Kwa sababu gani? Ushetani umeanza juu. Uongozi hauna maadili. Uongozi unaendekeza ushoga. Uongozi unaendekeza masuala ya kijinga, ya kipumbavu, uchawa. Uchawa na ukunguni kauleta Samia. Hakukuwaga na masuala ya uchawa, kulikuwaga na wanachama. Yaani kulikuwa na wanachama kama wanachama wengine, hakukuwaga na machawa. Machawa na makunguni Samia ndo kayaleta masuala ya uchawa, sijui matakataka gani, huyu sijui eti chawa mama. Ukinigusa nimeguswa, sijui utakataka, yani takataka nyingi zikazaliwa kwenye uongozi wa huyu Bikiziwi. Kwa sababu gani? Kaletwa kwenye uongozi kimahaba. Angeletwa kwa juhudi zake kupambania nafasi yake, uwezo wake ndo kamweka pale, angeitendea haki nafasi yake, wala sio wanamke, wala sio hata wanamke, lakini angeipambania nafasi yake, uongozi ukamweka pale, sio mahaba, basi nchi ingekuwa salama. Lakini kwa sababu kajiweka pale kwa mahaba, kaletwa kwa mapenzi katika nini hiyo CCM mtandao, wana mtandao wao kwamba lazima nishikilie madaraka. Akitoka huyu ndugu yangu swaiba wangu, anakuja mahabuba wangu. Madhara yake ndo haya, nchi imegeuzwa kama kituko. Sasa huko Ikulu mahaba ni uwe mahaba mahabadani, akitoka huyu anaingia huyu, akitoka Mzimbabwe anaingia Mganda, akitoka Mganda akitaka kitu anaenda analetwa, anakuja kitu. Vitu vinavyojadiliwa hata havina mantiki, kwa sababu huyo Mzimbabwe sijui yule mwenye kitambi ka taila yule nani tu nani mfisadi fulani wa Zimbabwe, kutoka Zimbabwe alikuwa anataka nini Ikulu? Au zaidi zaidi tu na ni marafiki labda na huyo mtoto wake. Yaani ni vitu vya kijinga. Mapicha ayavujishe mwenyewe, adhabu apewe raia, adhabu apewe mwandishi wa habari Jamii Forum. Yaani picha avujishe, connection avujishe mwenyewe, adhabu apewe Jamii Forum. Sasa wewe uongozi wewe utakuwa na baraka. Yaani maufuska yako uyaweke uyafanye mwenyewe Ikulu. Kwani hizo picha zilitoka Ikulu? Alafu adhabu anapewa Jamii Forum. Yaani kisa cha kufungiwa Jamii Forum eti picha za Ikulu zimevuja, akazirudisha, akazirejea. Kwani zile picha nani alipewa yeye na huyo na bebi wake huyo akaziposti huko, zimechukuliwa huko, tumemwona, ndo kipindi hicho ndo rais tena, maana sasa hivi sio rais. Kipindi hicho ni rais, tumemwona rais huko. Kwa nini zisichukuliwe? Si ni rais wa Tanzania? Kwa nini anaogopa? Si alizipiga mwenyewe hizo picha? Alivyokuwa anamkumbatia alikuwa ajui protocol yeye kwamba hapa napigwa picha, hapa na nifuate hii sheria inaniruhusu ama hainiruhusu. Si ana wasaidizi wake? Si ana washauri wake? Hawamwambii kwamba huyu hupaswi kumkumbatia mwilini, huyu mkumbatie. Ye mwenyewe hata kimaadili ya Kiislamu hakupaswa kufanya hivyo. Lakini yeye alifanya kwa mapenzi yake. Kapigwa picha nchwe na watu wake, zimesambaza, anaifanya kama connection kwamba ilikuwa siri. Yaani piga picha upige wewe mwenyewe kwa mapenzi yako na mahabuba wako, alafu adhabu wape wengine. Machawa. Machawa wakina Msigwa. Yaani Msigwa ile, yani Limsigwa kama lifanywa kama mafwele.
Shwari.
Limsigwa likibahatishwa sehemu yoyote ile, linajifanya eti lina nani?
Hayupo. Toka sasa hivi kiingo ndani. Eh, na safari kibao.
Lilikuwa liandishi la habari, lakini sasa hivi hata linageuka hata waandishi wa habari wenzie. Linajifanya kusali, sijui hata linasali kitu gani. Hilo Limsigwa kama kundi la Muliro, Chalamila, wote mafuska watupu hao. Wakina Makonda kwenda kumwandama mtoto wa watu. Yaani kitu afanye mwenyewe rais wake, rais wenu kwa upumbavu wake mwenyewe bila kufuata maadili ya kwamba mimi ni rais napaswa kufanya kitu gani, niongee na huyu mtu kwa namna gani, avunje mwenyewe maadili yake, amkumbatie kwa mapenzi yake. Alikuwa anamuona anamkumbatia yeye, yule ni Abduli, si ni raia wa kutoka nchi nyingine, alipaswa amheshimu, lakini yeye akapiga naye picha self, upige mwenyewe alafu adhibu watu wengine, wakaiposti.
Unakuja kumfungia nani, unafungia ugali watu wengine. Maana kumfungia Jamii Forum kafungia na watu wengine na watu wengine wote wamekosa ugali kwa ajili ya upumbavu wa rais wenu. Alafu huyo rais kituko. Mahaba yakizidi nchi inakuwa ya kipumbavu. Magufuli alikuwa hataki utani.
Hebu subiri kwanza. Mama Komba, subiri kidogo. Alafu hapa chini comment section ampangalii. Oya, we Boke, acha kutuzoea kuma na mama yako. Umesema kwamba hii shughuli uifanyi, kaa mbali na sisi. Habari za kutuma takataka zako zije kuturekodi hapa eti zinaunganisha live tusikilize. Kuma mamake, kama alikutiatia vitu huko magereza huko, acha usenge. Unajua tuko hapa watu hatutafuti umaarufu hapa. Watu tuko hapa hatutafuti umaarufu. Watu tuko hapa ni nusu vifo. Tukikamatwa hapa hatutakuwepo tena duniani. Acha kutufuatilia. Kama umeshindwa kupambania nchi na mambo yako, focus na mambo yako. Toka kwenye reli yetu tunayopita, tutakupitia. Kaa mbali, yani sisi tutakuburuza. Na kama kuna kume yoyote, takataka yoyote imekuja kuunganisha hapa, hebu tukaguane wote tulioko hapa. Twache upumbavu bana. Hapo tunazungumzia mambo ya manufaa yanayoenda kunufaisha Watanzania milioni 70. Inakuja takataka moja hapa inaanza kuunganisha live, wanaanza kututukana. Oya, sisi tulishakubali kukaa kimya, tuendelee na mambo yetu. Acha kutufata wewe, Wakuria tuko hivyo. Wakuria tuko hivyo. Badilika. Usitupe zambi na mapua yako ya kuziba hapo. Usitupatie zambi, watu tumefunga. Mnakutana mmekaa hapo, mjamaa mfanya hata usafi wa visimi, mnakaa kaa tu kuumbea umbea wa kisenge. Mna mchango gani nyinyi? Au unajiona wewe mkubwa sana? Unajiona mkubwa sana kwenye hizi movement kubabaki. Wakati alianzisha hii issue ni Twaha Mwaipaya. Mbona yeye hajawahi kujikweza? Mbona hajawahi kujiinua huyo Twaha Mwaipaya? Kuma make zako mpeleke huko mapua yako ya kuziba na huyo wanu wako wajinga majinga matupu. Tuliwasanukia wanu, tulimsanukia ni UVCCM.
Bado hajarudi.
Endeleeni kuumia na kila tutakapowakuta tunawablock, na kila tutakayemkuta, tutakayepata taarifa kwamba alikuwa kwenye live yako huku kwetu akanyagi. Yaani bora tubaki 30 tuongee vitu viende Instagram vitambae, wana Tanzania wavifanyie kazi kuliko kuanza kuhangaika na takataka ambazo mara akae huku mara akae kule. Oya, tusifuatiliane hapa, tujuane hata sura hapa, tunajuana sauti tu kuma mamake. Oya, kama tunamsema mtu mwenye majeshi na mabilioni ya fedha, takataka moja kama wewe tushindwe kukwambia nani we nani? Kazibue kwanza mapua huko. Asanteni Amakomba, endelea. Mpumbavu kabisa, mnakuwa mnawachekea chekea, mnashindwa kuwapasulia. Mpasulieni hizi takataka zisiwazoee.
Kwani live yao imewashinda? Anyway, Magufuli alikuwa na ndio maana uongozi wake, yani uongozi ambao umesimama usiokabidhiwa kwa familia. Ukiangalia katika interview ya Jessica anakwambia baba alikuwa akifika yuko bize na mambo yake, hana time, eh? Unamsalimia kama yani kuna time anakaa kama baba, lakini sometime anamwona kama rais, hamna kumsogelea ovyo. Maanake hiyo nini, uongozi uko katika anauheshimu uongozi kwamba wamempa wananchi, na ndio maana alikuwa anawatumikia wananchi. Lakini uongozi wa kukabidhia familia na kupeana mashoga mashosti na nini, huwezi ukaongoza hata siku moja, kwa sababu huyu shoga yangu ataniambia shoga yangu na mimi kuna nani, kuna mtoto wangu hapa naye anataka kacheo huko. Sasa anapewa kacheo, hajasoma, hajui hata hicho anachoenda hicho cheo anachopewa ataenda kukitumikia vipi, eh? Hata hao wananchi wanamuelewa vipi? Anajua nini yani yeye amesomea katika sekta hiyo ya kutumikia wananchi, ama amesomea katika sekta ambayo yeye ni mambo yake binafsi. Anakuja mwisho wa siku anakuja kuharibu, na akiharibu shosti huwezi kumfanya chochote. Ndio maana pesa zimeenda kubagazwa, mapesa yanatumika mengi, yanaenda mishahara inaenda kwa watu ambao za familia, familia ambayo haitendei yani haifanyi kazi, kazi yake ni kupokea mshahara. Pesa hairudi pale pale. Ukiitoa hata 10,000 Ukaiondoa, ukiifanyia kazi vibaya hairudi, na mwisho wa siku unakuwa wewe unatumia pesa vibaya, unaipeleka kwenye familia, na hiyo familia haiwezi kufanya, haitendei kazi, yani haifanyii kazi. Wananchi wanashangaa pesa zinaenda wapi, kumbe zinaenda kwenye familia. Kampa shoga yake na shoga yake na mkwe wangu na shoga yake na ndugu yake na ndugu yake, vyeo ndo vimegawiwa hivyo. Lakini ukiwa kama stable kwamba yoyote ambaye ameleta CV zake ndo zinazomweka hapo, ama utendaji wake wa kazi ndo umemweka hapo, anajua ni kwa nini yuko hapo, lazima nchi itaenda vizuri, pesa zitatumika vizuri na zitasimamiwa vizuri. Mtu achekei mtu yoyote usoni, anayefanya vibaya anashushwa, anatumbuliwa. Hiyo ndo uongozi sasa. Sio wakina Jessica, sisi tulikuwa tuwafahamu, tunawasikia tu. Kwa sababu gani hakukabidhi cheo kwa familia? Ukikabidhi cheo chochote kwenye familia, lazima uongozi utakuwa mbaya, kwa sababu kila mtu atataka kufanya, si ameshapata fursa ya kufanyia yani kwamba amepata fursa kwa ajili ya mama yuko nani, yuko madarakani, au wifi yangu yuko madarakani, au shosti yangu yuko madarakani. Ndo kama yule alijitokeza akaenda kufanya ukatili kwa yule mama, akatuma wale watu ambao walikuwa asingepaza sauti naye akapaziwa sauti, angedhulumiwa. Kwa sababu gani? Akasema mimi niko kwenye system. Ukisharuhusu kitu cha kwamba mimi niko kwenye system, hata rafiki wa rafiki yake wa rafiki yake sijui nani nani, hata umjui, lakini kwa sababu kuna rafiki yako ambaye anafahamiana naye, naye anatumia mwanya huo, kwa sababu wewe ndio umeruhusu kwamba mambo yako yawe katika familia, uongozi wako uwe katika familia, sio kwa wananchi. Watumikie wananchi, wataonea wananchi, uonevu utakuwa mwingi. Wakina Chalamila kipindi hicho alitumbuliwa, Magufuli alimleta madarakani na akamtumbua kwa sababu aliona mwenendo wake sio mzuri, lakini wewe ukamrudisha. Kwa sababu gani? Wewe unapenda kusifiwa. Kipindi hicho Chalamila alizidi uchawa kwa Magufuli, na Magufuli akiona umezidisha uchawa na kuweka pembeni. Alimweka pembeni, wewe ukamrudisha kwa sababu wewe ndio umpenda uchawa.
Ah, mahali we.
Yaani wewe unapenda kusifiwa, hata kama ukiharibu unapenda kusifiwa.
Waalaikum salam.
Huwezi, kwa sababu hamna mtu atakaye kukosoa kwamba hapa unaenda sivyo, kwa sababu hupendi kukosolewa. Wewe unachoruhusu kwako ni sifa tu na vitu vizuri. Huwezi, lazima yatakushinda mapema, kwa sababu watu watatumia mianya hiyo kunani. Ndio maana yule Shabibi, sijui Shabibi mwenye magari sijui yule alisema, jamani, nchi inabagazwa, ufisadi umezidi, mnajenga majumba, mnajenga sijui vitu.
Waje kwa fresh sasa.
Wasijenge kwa nini kama yeye aliyepo juu kule karuhusu, na yeye mwenyewe mbagazaji, yeye mwenyewe ndo anatumia huo mwanya, hizo pesa kujinufaisha, kujitajirisha yeye na familia yake.
Waalaikum salam.
Kwa nini familia zingine zisitumie huo mwanya kama amewapa uongozi mashosti?
Salam. Waalaikum salam. Vipi? Alhamdulillah.
Una neno
Yaani nchi lazima iwe ya ajabu. Nchi inakuwa inaendeshwa kifamilia, sio inaendeshwa kinchi.
una raha.
Madaraka hayatendei vile inavyopaswa kutendea wananchi, anajitendea yeye na familia yake. Lazima iwe nchi ya ovyo, na ndio maana tumekukataa mapema.
Watu waishia
Ukukopa yale maadili ambayo uliyatoa huko kwenye kukopa vikoba na nini, umeyaleta katika uongozi wa nafasi ya juu. Umeendekeza kukopa, unakopa unapeleka wapi? Hakujulikani. Kwa sababu gani? Mashosti ndio umewaweka hapo, utawakanya vipi? Utawauliza vipi kwamba pesa hizi zimetumika vipi wakati mashosti ndio umewaweka hapo?
Ameambiwa rumu moja watu watatu na nje hatukai double bed share kuna building mbili nendeni huko mweke watu watatu watatu mgawanye, hamuwezi kokeni sitting room mtu wake
Sijui wakwe wa mkwe, mkwe wa mkwe umemweka hapo, utamuuliza vipi kwamba pesa hizi zimetumika vipi? Kilichobaki ni kuwakandamiza wananchi, unawanyonya, na kwamba si wao hawana usemi, wakisema si wanaminywa huko, na uliowaweka vibaraka hao wakina Muliro.
Napata maisha.
Muliro hawezi kulinda nchi tena, hawezi kuwalinda wananchi, lazima kulinde wewe. Si unamnufaisha, unampa magunia ya pesa, unamwezeshia familia yake kuipeleka nje huko, kumsomeshea na kumtandazia.
Sawa.
Kwa nini alinde wananchi, wananchi ambao hawamfahamu, wananchi ambao sisi tutampa nini wakati wao wanampa kila kitu?
Inaenda safi.
Nichi mshaenda fanya kazi kule
Atatumikiaje? Atawajibikaje?
sasa
Wakati lazima kuwajibikia wewe, kwa sababu wewe ndio unayemwezesha.
Nyumba zote mbaya bana, kuna nyumba zingine nzuri hata kushinda hizi.
Lakini nchi ambayo inatenda uwajibikaji, kila mtu katika nafasi yake, mahakama imejitenga katika mihimili, yani mihimili yote mitatu, kila
Ah, angalia. Eh, baba wewe.
lakini si mimi mwenyewe nasema
muhimili unajitegemea. Lazima nchi iende vizuri, mtaheshimiana.
Bana sana kuna nyumba nzuri hata kushinda hapa hizi da.
Lazima bunge litahoji, lazima mahakama itahukumu, lazima Yani kila sekta lazima itawajibika, lakini sekta zikikabiliwa na familia, sijui idara za afya unampa mwanao kwa sababu huku zitavuja siri, kuna mambo mlioyafanya ya kifisadi, kuta nani huku umempa sijui mkweo, sekta gani umempa nani, jeshi umempa sijui mshenga.
Kuna nzuri kufikiri hata kushinda hapa. Si mimi Siko bana, wewe usema nini wewe? Fanya ni Hmm? Nafanya mimi naishi sana ya miaka yote.
Kwa sababu gani mshenga atanifichia siri?
Tenda ni chakula.
Unaficha kitu gani na kwa nini ufanye?
Chakula tena.
Hujawahi kula tende hizi?
Ulifanya mwenyewe, uwajibike.
Ah, eh.
Kuwa hujawahi kula tende hizi nakwambia.
Lazima, huwezi, pesa zitaenda kutumika ovyo na utaendelea kuharibu.
Tende za kitajiri hizi bwana.
Kwanza Januari sasa hivi hazina ishauzwa.
Wewe unaona tende zimfungwa lini hivi?
Sasa hivi hii ni Januari, hazina ishachukuliwa, imeuzwa.
Watu unaona tende ziko hivi.
Mnafikiri kitakachoendelea ni kitu gani?
Wazimu wewe. Maana mimi nala tende za kawaida.
Huko na kwenda alikokuwa na zurura kwenda kukopa mikopo wamebana.
Acha kupiga sana sana tena zinifurahisha sana.
Kitakachofuata makalio ya UVCCM
Sema Halua, chukua
Ati yani
yachezewe, yaani vikojoleo vya UVCCM
moja ule.
kula na na tamaa.
viuzwe, vifigo vya UVCCM ndo vinavyofuatwa sasa hivi, na sisi hatutaki mtawauza hao, lakini sio nchi yetu sisi.
Ule sasa useme, anamlipe tena uone kama sikunyima.
Tutasimama kupiga kelele, utoke hapo, nchi tuinyooshe ikae sawa, aje kiongozi anayejitambua mwenye akili zake timamu,
Ah,
Hakuna kombe hapo.
ambaye hata ruhusu
chakula wajinga.
Lozi hiyo.
familia yake ndo itawale, watoto wake ndo aishikilie nchi, ndo wawatese wananchi eh?
Mm. Ah, tosha hiyo.
Yaani atumie mamlaka ya mama yake au ya baba yake kuwatesa wananchi. Tumesikia kwamba kuna meli ni meli yenye bendera ya Tanzania imekamatwa na madawa ya
Lote.
Ah, wa kawaida hizo bana.
kulevya. Kwa nini asikamatwe madawa ya kulevya wakati nani, yani nchi imekabidhiwa kwenye familia?
Mm.
Madawa ya kulevya lazima yarudi, yakina Ridhiwani.
Oh, shwari bana. Kila kitu.
Yale mambo ya kina Ridhiwani lazima yarudi, kwa sababu hamna kuhoji. Ukihoji ukisema hiki ndo kama
Ingekuwa raha
Mm.
wakina mzungu wanaambia wewe kaa kimya.
kwa nini wasali
Ndege imekwamisha abiria, wanahoji kwa nini, na abiria anahoji kwa nini tumekwamishwa.
Ya lozi saba yani
Maana naye zungu ni hata kama ni mwandishi wa habari ni abiria, lakini kaambiwa shut up, kaa kimya.
miwili.
Msigwa huyo Msigwa anakuja na domo lake la kubwatuka, maana naye anabwatuka kama huyo bikiziwi, chura kiziwi, yaani mbwatukaji kama wabwatukaji wengine, kama amebakiza sidilia tu kuvaa na sketi na skonkonko na skuna. Yaani Msigwa unapaswa kutafutiwa skuna eh? Kilichobaki ndo hicho, atetee ugali wake basi, lakini angekuwa anawajibika haya yote asingekuwepo. Kuhoji ingekuwa kitu kawaida, alafu anajitokeza kwamba bwana, abiria walikwamishwa kwa sababu hii. Kwa sababu gani treni lilikwama? Mtu anasema kwamba treni, barabara ya treni ilikuwa imemeguka. Unakuja unasema ndio makandarasi walifanya vibaya, lakini unakuja hapana, unajua sababu, unafunika funika maovu. Matokeo yake ndio maana mmezalilika, mmeumbuka, mnashindwa hata hapa kuficha sura zenu. Kwa mataifa yote wanaangalia watu wa ajabu. Tanzania ina viongozi ya ajabu, mambulula, viongozi matondogoso. Wakina Msigwa watu wakioji mnakuja kubwatuka. Yaani kilichobaki tu ni kuvaa sidilia na skonkonko na skuna. Msigwa uje ubwatuke, usaidiwa na kilemba kichwani, usaidiane na mwenzio shoga yako, maana ndo kazi yenu. Mkiojiwa hamtaki. Zaidi zaidi ni ubabe, ubabe ambao hauna maana. Tanzania amkeni. Tanzania tunakoelekea siko. Nchi hii inauzwa. Tuko humo humo ndani ya Tanzania. Ndio maana sasa hivi vijana wanakusanya wakafanye kazi nje ili wapate kubagaza, kwa sababu vijana ndio wanajifanya wameamka. Ili mkusanye mpeleke huko nje mkafanye kazi, sasa nchi ianze kubagazwa vizuri, ikose wale wakosoaji. Tena inawapa vipaumbele wale ambao wanajifanya wakosoaji. Kuna mdada akatoa mfano, wewe kijana unasimama, yule aliyeiba sijui kipochi cha msichana, sijui msichana sijui mwanamama, mnamchoma moto, mmekusanyika kundi kibao, mnaandamana kwenda kufanyeje, kumchoma huyo. Kama mnavyochoma wezi, kwa nini msiwachome hao polisi wanaowaua, wanaowatendea, wanaowateka eh? Mnaacha kuchoma wale ambao watendaji wa kata, maafisa sijui nini, Wanabagaza mali zenu, wanaiba mabilioni, msiandamane kwenda kuwachoma moto. Mnajifanya kuandamana kwenda kumchoma mtu mmoja ambaye kaiba pochi, mnatunisha vifua. Hivyo vifua mngetunishia kipindi hicho, watu tunasema kwamba hatutaki polisi yoyote, tukutane naye barabarani apumue. Uwe ndo kumtunishia kwa sababu anatuua, anatuteka, hataki tuishi kwa uhuru. Hivyo hivyo mlivyowatunishia juzi hivyo kwa ajili ya kibaka yule mmoja, tena mmoja ambaye ni ambaye hata angepigwa na watu wawili mkaandamana wa kundi la watu, lakini siku mtu mwenzenu anatekwa, anachukuliwa na masilaha, hamkwenda kuwatunishia hivyo vifua kwenda kumuokoa mwenzenu. Mnatumia vifua vyenu vibaya, mnatumia nguvu zenu vibaya. Pande la jitu unaenda kutunishiana kwa ajili ya kibaka yule ambaye hata ajai hata kwenye kiganja kwenda kutaka kumchukua kumchoma moto, ambaye kanyakua pochi tu, lakini naye wanaonyakua mabilioni mabilions kuhoji nani yule nani yule speaker mpaka kapelekwa hela madukani huko, mpaka sasa hivi kauliwa huko nani Ndugai kuhoji, jamani, mbona imezidi, imekuwa too much, mnakopa hela hazionekani zinakokwenda. Mnaacha kushabikia kwamba tusimame naye, mnakuja kusimama kwenda kunyakua kwa mnyakuaji pochi tu kibaka, ndio mnaandamana watu, kundi la watu. Lakini tukitangaza maandamano, jamani, tuandamane tupinge huu ugalimu, huu uongozi ambao haufai. Aka mnajifungia ndani na kununua sijui nyanya sijui nini, mnatangaza kununua vitu mlale ndani, lakini kibaka tu kakwapua kipochi, mnaandamana kwenda kutaka kumuua mpaka nani kwenye gari la polisi mnaenda kulizingira. Lakini mtu hapo hapo akija kutekwa na gari hilo hilo la polisi akatekwa, naomba msaada jamani, natekwa mwenzenu, naenda kuuawa, hamumsaidii, mna rekodi huku mmejibanza pembeni, jamani, anaondoka vile, ndo anaondoka vile mwanangu, yani ndo anaishia hivyo. Pumbavu zenu upuzi mtupu, yani upumbavu mtupu. Kenya wale pale sio raia wa Tanzania, sio raia wa Kenya, lakini wamemsaidia, wamemuokoa, alikuwa anaenda kumteka. Watekaji hao ambao tunasumbuliwa nao kila siku, mnawaona, mnarekodi pembeni pembeni, anaondoka vile, ndo anapotea vile, yaani mwanangu ndo anaondoka maskini. Hapo pande la jitu umejibanza, baada ya kwenda pale mkalizingira hilo gari la polisi, hatoki mtu hapa, yaani hapa haendi popote. Kama sijui amekosea, tunataka kitambulisho na uniform, tunamsindikiza mpaka kituo cha polisi. Maana mmezidi, mnatuteka, mnatuua watu, mkiwachukua kama hivi hawarudi tena. Unafikiri nani tena angejitokeza kuja kuteka watu? Wangesema vijana sasa hivi hawataki utani, masihara, eh? Lakini tuko hapa tunapaza sauti kwa sababu vijana kuweni na akili, lakini akili zenu zinaibukia kwenye vibaka. Yaani kibaka kakwapua pochi, mmeandamana mipande ya mikaka mikibao, mna tupe huyo tupe huyo, mnaenda kuzozana na askari. Lakini hapo hapo mwenzenu akitekwa, sio mkaandamana hivyo hivyo mkalizingira gari la polisi. Lakini kibaka kakwapua pochi, mmechoma pikipiki, mmeenda kuchukua sijui mnataka kumchukua mpaka ndani ya gari, mna ujasiri hata wa kuwakabili polisi. Kumbe kama mna ujasiri wa kukabili polisi, kwa nini msiutumie huo ujasiri wa kukataa maovu yanayoendelea Tanzania? Kama sio upumbavu. Yaani mnaendekeza, mnatumia nguvu kubwa kwa ajili ya upumbavu, lakini mambo ya maana mnajificha ndani. Yakitangazwa maandamano, mnanunua vitu, mnalala ndani. Lakini nani vitu vya kipuuzi mmesikia kuna kibaka kapita hapa tena, kibaka mwenyewe sijui ana umri wa miaka 18, na mwili wake hata ujai, hata watu wawili tu mnaweza mkamwadhibu, lakini kundi la watu sijui kata ngapi zimetoka huko, mmekusanyiana, mnaenda kumpiga huyo mtu mmoja. Mnaacha kupiga mijitu ambayo inawaua, ambayo haitaki muongee, inawateka, inawafanyia kila ubaya na bado yapo. Na unakuja unasema mimi natishiwa sijui kama nitakuwa hai. Kwa nini usitumie hizo nguvu kumtetea yule ambaye alimwagwa ubongo tarehe 29? Kwa nini hayo maandamano mlioyafanyia kazi wakati wa yule aliyekuwa pochi msiyatumie hayo hayo kukataa uovu unaoendelea Tanzania? Vijana wa ovyo kabisa.
Karibuni muongee, mi leo nilikuwa na hasira zangu tu. Huyo Tanzania huyo mapua huyo achana naye bwana, anataka attention, anatafuta pa kufia. Mi nadili na mambwa, hatudili na tunadili na wafuga mbwa, hatudili na vimbwa.
Okay, hiyo hela mimi siwezi nikakupangia matumizi, wewe ndio utakayejua utumie. Kikubwa nipeleke sasa hivi Bagamoyo. Inawezekana mdogo shida kutishia amani kwa bei ya kuongea yako. Alafu nikamwangalia kwa macho yangu mawili. Sio chache sana. Basi tupitane pale
Twenzetu.